Ni kuhusu masuala ya utekaji. Masuala ya utekaji, na mi nataka nisiwape tipu za hadharani jeshi la polisi, lakini nataka mfuatilie hawa watu. Hawa watu mnaweza kuwapata kirahisi sana sana, wanafahamika, ndio wako mara nyingi around yule kijana, unaelewa? Ndio. Na tutakapofika patamu, tutaleta mashahidi wale wa kuwaficha wale mashahidi wa siri. Mi nitawaletea mashahidi wa siri, na hii tunaweza tukahusianisha na matukio mengi tu ya utekaji, mauaji, lakini uzuri ambao napapenda zaidi, aliyepewa dhamana ya kufuatilia kesi ya kutekwa dada yangu ana mtaji mkubwa wa pa kuanzia. Na hii nawaambieni kidogo kwa kodi, ili nisifanye watuhumiwa wakaanza kujipanga, kwa sababu watuhumiwa huwa wanakuwa hatua moja mbele, ila sisi tunaomtegemea Mungu na tunatumia akili za kimungu huwa tunakuwa hatua alfu mbele yao. Hii hata wakijichomoa vipi, ninao. Sitaki kufika pahala nikasema kama mtashindwa kufuatilia, hii ndio inasababisha watu kuchukua sheria mkononi, ambacho ni kitu kibaya sana. Unajua movie zinafundisha watu mambo mengi, kwa hiyo watu wengi wana manunguniko ndio, lakini mtafuteni kijana mmoja anaitwa mtandaoni, anatumia jina la Sativa. Yule ni mhanga, amewahi kutekwa, ehe, amewahi kupigwa risasi, ehe, ana maelezo naye mazuri kweli. Chukueni maelezo yake pasina kumtisha tisha, tafadhali, pasina kumtisha tisha, tafadhali. Mtaniprovoke mimi niseme vitu ambavyo mtaregret, lakini vitaacha nchi yetu salama.